Mimi ninasema kwa hiki ambacho Simba amekifanya, kushindwa kuratibu kuondoka na baadhi ya mashabiki wakiwa wamekabidhiwa ndege na wizara, sio sahihi, kwa sababu uwezo huo upo. Aidha Simba na Yanga utofauti wao ni huo, kwamba uongozi unakuwa mbali sana na mashabiki. Dar es Salaam Young Africans sio kwamba labda nawasifia sana, kuna vitu vizuri pia natakiwa tuviongee, kwamba management ya Dar es Salaam Young Africans wako karibu na mashabiki, si ndivyo? Leo hii sisi kutoka 2017 hakuna usajili wa mwanachama. Sijui unanielewa?
Hakuna usajili wa mwanachama.
Hakuna usajili wa mwanachama. Leo hii kuna mtu anatamani kwenda kuichangia kitu kidogo Simba, lakini hana huo uwezo. Tunabaki kuwa na kadi za mashabiki ambazo hazikusaidii kitu.
Hizi taarifa ambazo zimevuma kwa kipindi hiki ambacho wekundu wa Msimbazi walisafiri kuelekea kule Durban, South Africa, kwamba kuna mashabiki ambao ni influencer, yani wale mashabiki ambao wana mvuto kwenye timu wameachwa hapa Dar es Salaam pasina kusafiri na timu, inaweza ikaathiri chochote katika huo mchezo?
Mimi sidhani kwamba inaweza kuathiri, kwa sababu tayari Simba huwa haina huo utaratibu wa kusafiri na mashabiki.
Utaratibu haupo.
Hatuna utaratibu huo, kwa sababu ni kitu ambacho tayari tushakizoea. Tumeenda kucheza na Kaizer Chiefs, tumecheza na Orlando, si ndivyo? Hatujawahi kwenda na mashabiki. Kwa hivi karibuni tumeenda kucheza Burundi tu hapo, hatujawahi kwenda na mashabiki. Kwa hiyo kuna kitu ambacho management wanahitajika kukitengeneza, kwa sababu hii ndege aliyoitoa mama, ameitoa mama ndege kukabidhi Wizara ya Michezo. Wizara ya Michezo wamekuja kuwakabidhi management ya Simba, uongozi. Uongozi ndo wanatakiwa kuratibu sasa. Katika hii ndege tuna uwezo wa kuenda na wachezaji 50 pamoja na uongozi na kwenye benchi la ufundi kila kitu, labda watakao ambatana na wachezaji, viongozi, labda tufanye jumla ni familia ya watu 50. Mashabiki wetu aidha wale ambao ndo tunaita wale tunaita ndio nuru ya mashabiki, si ndivyo? Wanaweza pia wakaenda. Sasa hiyo inategemeana na management watakaporatibu wangapi wanaweza kwenda kule. Kwa hiyo inapotegemeana sasa, don't know, siwezi kujua nini ambacho kimefanyika tofauti na wenzetu upande wa pili. Uongozi uko karibu sana na mashabiki. South Africa japo mechi ilipigwa karibuni na hii inapigwa Durban, ni mbali kidogo. Walisafiri wakati wanacheza na Marumo.
Unazungumzia Young Africans.
Ya, nazungumzia Young Africans. Wana huo utaratibu, sio nje, hata ndani kuna baadhi ya mashabiki wao wamepewa kipaumbele kwamba wao ndo role model wa mashabiki wote, si ndivyo? Hawaonekani. Kwa hii siwezi kusema kwenye pitch au kuwaharibu wachezaji kisaikolojia kwa sababu eti kwa sababu fulani na fulani hawapo hatuwezi kupata kile kitu ambacho tunakitaka. Siwezi kuamini hicho, kwa sababu kuna kitu kichwani wanajua hii mechi ni away, hii mechi ni ya home. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Benjamin Mkapa tunahitajika kuujaza ule uwanja na wachezaji wanajua hapa tupo nyumbani. Na alafu tukiwa away wanajua hapa tupo away. Kwa hiyo mimi naamini mashabiki waliokuwepo kule Durban ni wengi. Kuna wanafunzi, kuna baadhi ya Watanzania wengi wanaishi kule, wataenda kuisupport Simba. Ila utaratibu ni mbovu ambao management yangu wanao. Kwa sababu ili swala ndege iko kwenye mikono yao. Baada ya rais kukabidhi wizara, wizara imekabidhi uongozi. Uongozi wanatakiwa waratibu baadhi ya mashabiki wao ambao wanawaona hawa ndio kila kitu kwa mashabiki wetu, kwa sababu kwenye hamasa wapo, kwenye kuisupport Simba mvua jua wapo. Kwa hiyo wao sasa kuwapa motivation wale mashabiki ni jaribu kuwapa hiki kitu, twendeni mkaone jinsi gani timu yenu inapokuwa away inapopambana, twendeni mkaone mazingira timu yenu inapokuwa nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jinsi ambavyo wana perform, si ndivyo? Hii ndio ingekuwa ni bonus kwa mashabiki, lakini mimi siwezi kujua either Simba na Yanga utofauti wao ni huo, kwamba uongozi unakuwa mbali sana na mashabiki. Dar es Salaam Young Africans sio kwamba labda nawasifia sana, kuna vitu vizuri pia natakiwa tuviongee, kwamba management ya Dar es Salaam Young Africans wako karibu na mashabiki, na ndio maana kuna vitu vingi siwezi kuviongea hapa, ni vya hatari, lakini shabiki anaweza akajaribu kupiga simu kwa kiongozi, kuna 1 2 3, taarifa ile inafikia kwenye management, kweli watu wana block, faida inapatikana, sijui unaelewa. Lakini kuna watu leo hii wanajiona wao kama ni Mungu mtu ndani ya Simba.
Ndani ya mnyama
Ndani ya Simba wanajiona wao ndo kila kitu. Lakini huwa mimi naamini Simba ni ya kila mtu. Mimi nina haki ya kuikosoa Simba na mimi nina haki ya kuisifia Simba na ndo naijenga Simba. Lakini leo hii nimesimama hapa nikienda kuikosoa Simba kwa zile weakness, naonekana mimi chawa wa Yanga. Maisha hayaendi hivyo. Yule anaokusifia basi ipo siku atakukosoa. Ndio maisha ya kibinadamu. Hakuna binadamu aliyokamilika, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo ukiona mtu anakusifia kila siku, huyo ni mnafiki. Huyo ni mnafiki. Kwa sababu leo hii kuna baadhi ya mashabiki wengi wa Simba Sports mimi wananiona kama ni mbaya sana ndani ya Simba. Lakini mimi ndo naamini mimi ndo shabiki bora wa Simba Sports. Kwa sababu mimi ndo naikataa mabaya ambayo Simba yanafanyika na mimi ndo nafurahia mazuri Simba yanapofanyika. Nimeshakataa Simba hawezi kuwa bingwa 24 25. Mwanzo Simba iko pre-season, kwa sababu nimeona mbali mpaka kuongea hivi. Transition ya kikosi, tulifanya transition kubwa sana ya kikosi. Wachezaji 12, hakuna hata klabu moja duniani iliyofanya ongezeko la wachezaji 12, 13 wakaja wakapata mafanikio kwa haraka hata siku moja. Kwa hiyo hiki kitu nikiongea hiki kwa mpira, kuna baadhi ya watu wakiangalia clip kama hii interview wanasema huyu ni chawa na matusi, wanawatukana hata wazazi wangu, lakini na haki hii ninachoongea na haki. Basi uje na hoja yako ya msingi ya kuniclash, kwa sababu mimi nimeongea hiki. Tafuta naye time, unakuja kutafuta hoja yako ya msingi, unakuja kukata hiki kitu ambacho mimi nimeongea kwa hoja, sio maneno machafu, hapana. Kwa sababu wewe upo kihalali, umeruhusiwa kufanya mdahalo huu kihalali, sio matusi, sio lugha mbaya, sio za kumwataki mtu kwa lugha chafu, hairuhusiwi. Tuna haki ya kuongea ili mradi tusifunje taratibu za jamhuri, kwa sababu tupo kikatiba. Kwa hiyo mimi nina haki ya kuongea jambo lolote baya ndani ya ile si taasisi, ile ni taasisi. Na kama ni taasisi inachukua maoni ya watu. Kwa hiyo mimi pia nina haki ya kuongea mabaya ya Simba na haki ya kuongea mazuri ya Simba. Kwa hiyo unapokuja kuniataki kwenye jambo ambalo labda mimi kwa mawazo yangu sio jambo zuri, hata Mwenyezi Mungu hapendi. Kwa hiyo mimi ninasema kwa hiki ambacho Simba amekifanya, kushindwa kuratibu kuondoka na baadhi ya mashabiki wakiwa wamekabidhiwa ndege na wizara, sio sahihi, kwa sababu uwezo huo upo kuondoka na baadhi ya mashabiki hata 10 tu wangeondoka nao, wale ambao ni role model ya mashabiki. Sisi tungepongeza kwamba baadhi ya mashabiki kama wenzetu wanavyofanya, wameondoka Algiers, wameondoka na baadhi ya mashabiki wengi, wameenda Lubumbashi, wameenda South Africa, wameondoka na mashabiki. Huo ni utaratibu wa Dar es Salaam Young Africans wanaofanya. Sasa kwa nini usisifie kwa kile ambacho wanakifanya? Management wanawajali mashabiki, si ndivyo? Leo hii sisi kutoka 2017 hakuna usajili wa mwanachama. Sijui unanielewa.
kuna usajili wa mwanachama,
Hatuna usajili wa mwanachama. Leo hii kuna mtu anatamani kwenda kuichangia kitu kidogo Simba, lakini hana huo uwezo. Tunabaki kuwa na makadi tu, kadi za mashabiki ambazo hazikusaidii kitu.
zile hazilipiwi,
Zile zinalipiwa. Sasa zinalipiwa, lakini hauna uwezo wa kwenda kumchagua kiongozi, hauna room ya kuingia kule ndani. Hata leo hii mimi nikitaka kwenda pale kwenye vikao vya matawi, tunaenda kiujanja kule kujuana. Ah, huyu anatoka wapi? Temeke. Bwana, mwenyekiti wa Temeke unamfahamu huyu? Ah, okay, saini hapo. Ili mradi twende tukakamilisha vile vikao vyetu vya ndani vya siri. Lakini sio kwa kadi. Tunaangalia na sura. Kweli huyu ni tawi letu, ndio pita. Kuogopa wale mamluki. Ndio njia ambayo tunatumia. Kwa hiyo mimi kwanza niwapongeze Dar es Salaam Young Africans kwa daraja ambalo wanatuonesha kwamba ukiwa mwanachama wewe ndo una haki ya kuikumbatia klabu yako. Kwa hiyo wewe ukiwa shabiki wa Simba, maana Simba sasa hivi na mashabiki wengi, sio wanachama. Mimi mwenyewe sina kadi, sina kadi.
mashabiki wengi.
Lazima niwe mkweli, sina kadi ya Simba. Kwa nini niende nikadanganye umma mbele ya Mwenyezi Mungu? Sina kadi ya Simba. Hakuna mwanachama. Hao wote wakina GB sijui wakina, hakuna mwenye kadi. Wote ni mashabiki tu. Hamna mwenye kadi. Kwa hiyo mimi nawaheshimu sana Yanga kwa sababu wao ndo wana uchungu na timu yao kwa sababu wana kadi. Kukiwa kuna uchaguzi, mtu anakuwa na final say ya kuongea ndani ya ukumbi akiwa na jembe lake ambalo linaweza likamlima kiongozi ambaye hamtaki. Si ndivyo? Kwa hiyo sisi tumetengenezewa wigo, tunabaki kutoa vichwa tu hivi. Hatufiki kule. Kwa hiyo haya ambayo yametokea ndani ya Simba Sports, Ni swala ambalo sihitaji liwe kwamba ni trending ya story tukajisahau kwenda kuisupport timu yetu. Mimi natoa tu mawazo, lakini bado kauli yangu iko pale pale. Tuisapoti timu kwa hili lilotokea kibinadamu, ni ya kawaida tu. Ila tusijisahau kwenda kuombea dua wachezaji wetu waamke salama siku ya kesho, tuhakikishe tunapata matokeo ili twende fainali.
Shukrani sana Sam, leo naomba tuishie hapo, kwa siku nyingine tutazungumza zaidi, hasa mchezo ukishachezwa.
Tuko pamoja brother. Nafikiri namba yangu wewe unayo. Yeah. Ni 0694 28 53 30. Mimi ni Sam Simba. Kwenye mitandao yote napatikana hivyo, ukitaka tu join kupitia hata live tu kwenye simu fresh, kuna wazo la hapa na pale tutapeana kwa sababu wote sisi ni wadau wa mpira. Ya, mimi napatikana Karume kwenye pilika pilika zangu za kupata riziki ya kila siku.
Shukrani sana Sam Simba. Huyo alikuwa ni Sam Simba, shabiki wa wekundu wa Msimbazi, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya michezo, ni shabiki ambaye anafuatilia kindakindaki michezo na anaiongelea michezo kwa namna ya uhalisia wake. Hivyo tulikuwa tunazungumza naye kuelekea kwenye mchezo wa Aprili 27 kati ya wekundu wa Msimbazi dhidi ya wa South Africa Stellenbosch, wanao mchezo ambao utakaochezwa pale Durban kule South Africa. Hivyo ndivyo tunamaliza kutokea hapa Ilala, Dar es Salaam. Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yupo Medadus Mandoro ambaye amehakikisha picha mjongeo zote unazipata vizuri. Asante.